Hujambo mtazamaji wa KDM, Mungu mwenye rehema akubariki. Karibu katika awamu yetu ya taarifa ya habari, tovuti ya Alpha na Omega ikuleteao taarifa habari na baadaye mjadala usiku. Mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu. Lakini kwanza ni muhtasari wa habari hizo. Australia imetenga milioni 50 kupambana na janga la panya. Japan imewawekea vikwazo wasafiri wanaotoka India. Uchumi Ujerumani wazama kwa takwimu kubwa. Colonel Goita ndiye rais mpya wa Mali. Wawili wauawa na 20 kujeruhiwa katika shambulizi na Senate hapa Umarekani na yanuia kuboresha usafiri na uchukuzi. Habari kamili. Australia imetenga milioni 50 kupambana na janga la panya. Kwa mjibu wa shirika la habari la Reuters, maelfu ya panya wamevamia makao, mikahawa, viwanda na hata mahospitali. Si wakati wa kwanza Australia kuvamiwa na panya. Mwaka wa 1980, mwaka wa 1990 na mwaka wa 2011 janga kama hili lilitokea. Ukulima umeathirika sana na kuna hatari ya hali ya mawasiliano na stima kuharibiwa, kwani panya wametafuna hata waya za stima na za simu. Japan imewawekea vikwazo wasafiri wanaotoka India kujitenga siku 10. Kwa mjibu wa Travel Times, siku za kujitenga si 6 kama ilivyokuwa awali. Nchi zingine zilizo katika orodha ya kujitenga siku 10 ni Maldives, Bangladesh, Pakistan, Sri Lanka na Nepal. Katibu mkuu wa Japan Katsunobu Kato amehofia wa Japan wataambukizwa virusi iwapo hawatajikinga. Tunisia na Kazakhstan zimeongezwa katika orodha hiyo pia. Uchumi Ujerumani wazama kwa takwimu kubwa. Kwa mjibu wa shirika la habari la NBC na mwanaripoti wetu kutoka Hamburg, kufikia robo ya mwaka huu uchumi ulizama kwa asilimia 1.8 na kwa mwaka wa serikali 3.1, takwimu kubwa ikilinganishwa na nchi zingine za Ulaya. Hii ni baada ya vikwazo vya korona ambapo wengi walizitoa akiba zao kwa mabenki na kujiwekea. Sekta ya uajiri ilitia mabilioni ya euro kupambana na ukosefu wa kazi na kuongeza ama kuboresha uajiri. Ununuzi ulizama kwa 5.4 asilimia kwa kila jamii, huku akiba ikiongezeka kwa 23.2. GDP kwa jumla ilikuwa 0.6 za kutoa asilimia. Colonel Goita ndiyo rais mpya wa Mali kwa muda. Kwa mjibu wa mahakama na shirika la habari la CNN, Rais Bah Ndaw na waziri mkuu Moctar Ouane waliachiliwa Alhamisi baada ya kutangaza kujiuzuru. Colonel Goita alihimiza uchaguzi wa urais utaendelea kama mpango fauku wa uteuzi wa Goita. Alizidi kusema waziri mkuu atateuliwa hivi karibuni. Bidii za Umoja wa Mataifa, ombi la awali kuwaachilia viongozi hao haikufua dafu. Mwisho wa wiki iliyopita, rais wa muda alitangaza uchaguzi bila kumwarifu Colonel Goita, swala lililosababisha mzozo. Wawili wauawa na 20 kujeruhiwa katika shambulizi siku chache baada ya watu 8 kuuawa mji wa San Jose, Florida. Wengine wawili walipigwa risasi mjini Dade na 20 kujeruhiwa. US imepata mashambulizi 200 siku 131 za mwaka, kwa mujibu wa vyombo vya habari ikiwemo Reuters na CNN. Governor Ron DeSantis amesema maafisa wa polisi huko Florida watafanya kila mbinu kuwatia mbaroni walaghai.
Senate hapo Marekani yanuia kuboresha usafiri na uchukuzi. Bill hiyo ambayo imeungwa mkono na maseneti 6 wa upinzani wanaowasiliana na Rais Biden nyakati kwa nyakati, katika bill inayoonekana itagharimu 928 bilioni dola Umarekani. Shughuli za usafiri, daraja na mpangilio ya kiasili yataboreshwa. Rais awali alitoa pendekezo trilioni 1.7 zitumike kuimarisha uchukuzi na makao ya wazee. Habari za michezo. NBA na shirika yataka kushiriki na biashara kiAfrika. NBA imetoa bilioni 8 kuwahusisha wachezaji wa Afrika na pia kufanya biashara nchini Afrika ama barani Afrika. Ripoti za fedha. Dola moja Umarekani kwa sasa ni shilingi 107 na senti 48 shilingi ya Kenya. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 3543 shilingi ya Uganda. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 2018 na senti 44 shilingi ya Tanzania. Dola hiyo hiyo moja yabadilisha kwa naira 413 naira ya Nigeria. Radi moja wa Afrika Kusini kwa sasa ni shilingi 7 na senti 80 shilingi ya Kenya. Katari moja kwa wakati huu ni shilingi 29 na senti 52 shilingi ya Kenya. Hali ya anga. Nairobi kwa sasa ni 58 Fahrenheit, Dallas, Texas ni 76 Fahrenheit, na kule Los Angeles, California ni 64 Fahrenheit, na New York ni 51 Fahrenheit. Na huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari jioni ya leo. Na kwa niaba ya mkurugenzi wetu mtendi Jeremy wa Damaris, kwa niaba ya mhariri wa habari hizi Padi wa Chuo Kikuu cha Georgia, wanaochangia habari hizi, na bila kumsahau fundi wa mitambo Joshua Elimu, na wanaochangia habari hizi akiwemo John Githaro wa Chuo Kikuu cha Hekima kule Nairobi, Santana wa Ujerumani, naye Salome wa Canada na Dina Bright wa Tanzania. Huyu ni mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu. Na usibanduke, kwani ni kuendelea na awamu nyingine hapa studio zetu za KDM Umarekani. Asanteni.